Wallahi labda baada ya mfungo, mimi huwa napenda kuacha mfungo upite sana. Mimi nauheshimu na nauogopa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni mwezi ambao unakaa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo nafikiri tuna haja ya kuweza kuwa wepesi, kuweza kuupisha na kuyapisha mengineyo yote, kupisha upite huo alafu mengine yataendelea inshallah mbeleni. Mimi kwangu sioni tofauti wallahi, kwa sababu sijui niko na kwa sababu naishi na huu mfungo sana. Kwa hiyo sioni tofauti. Zaidi huwa nafurahi kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokaribia, kwa sababu ni sehemu ambayo kiukweli ni mwezi ambao tunaweza kufuta makosa yetu mengi na ni mwezi ambao tunaweza kuchuma neema nyingi sana. Kwa hiyo raha, mimi nasikia raha, najisikia faraja sana kwanza kuweza kufikia na kuwa na afya tele na kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tulijipanga na idadi fulani ya watu, lakini sasa unajua hiki chakula kilikuwa ni sadaka, na sadaka huwezi kuifanyia limitation, yani kwamba mwisho hapa zaidi labda kiwe kimekwisha, lakini watu wamejaa na tunashukuru Mungu. Tulijipanga kwa chakula cha kutosha na kweli kimetosha, ila tu eneo ndo lilotubana, lakini chakula na hakika kila mtu amepata, na hata ambaye hajapata bado vyakula vipo. Kwa hiyo tuiane radhi kwa haya madogo madogo, lakini zaidi nafurahi na ninashukuru kuona kamera, mic zote hizi kwa kuweza kunisupport. Najua mimi ni mwenzenu, kwa hiyo mmekuja hapa kumsupport mwenzenu baada ya kuwapenyezea habari. Nashukuru sana, asanteni sana, karibuni tena.